Musa, mtumishi wa Mungu mzuri sana, aliyewaongoza Waisraeli kutoka utumwani na kugawanya Bahari Nyekundu ya Shamu ili Waisraeli watoroke kutoka kwa Wamisri. Katika Biblia ya Kiebrania, Agano la Kale la Kikristo, Musa anaoneshwa kama nabii aliyepokea amri 10 kutoka kwa Yawe, Mungu wetu Jehova. Tutazungumza mambo kuhusu Musa ambayo watu wengi hawayajui. Musa alimuomba Mungu aondoe jina lake katika kitabu cha uzima. Ni nini kilitokea kwa Musa kutoa kauli hii, na tunaweza kujifunza nini kutokana na hili? Hii ilifanyika wakati ule ule wa ibada ya ndama ya zabibu. Mfano wa ndama ya zabibu inatoa mwanga juu ya asili ya mwanadamu na mwelekeo wa watu binafsi kutoka kwa kujitolea kwao kwa Mungu. Inashangaza kwamba wakati Musa alipokuwa kwenye mlima Sinai, alipokea amri 10 kutoka kwa Mungu. Amri 10 ni orodha ya amri kuu za Mungu. Waisraeli walikuwa wamevunja amri ya kwanza. Na hiyo amri ya kwanza ilikuwa usiwe na miungu mingine ila mimi. Thou shalt have no other gods before me. Unaweza kusoma zaidi katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3. Waisraeli kutokuwa na subira kwa Musa kwenye mlima Sinai uliwaongoza kupata wazo la kuumba Mungu mpya kwenda mbele yake kwa ibada. Ili kufanikisha hili, waliyayusha vito vyao vya dhabibu na wakavitumia kutengeneza ndama ya dhabibu kutoka kwayo. Kukosa subira kwa mataifa kuliwafanya wamugeukie Haruni, nao wakamupa daraka la kutumika akiwa mlinzi wa kiroho badala ya Musa. Haruni kwa utii alilazimika kuomba ombi hilo kwa kubadilisha pete zao za zabibu ndani ya ndama iliyochongwa kwa zabibu, ambayo ilikuwa tabia ambayo ilikuwa imepigwa marufuku mahususi. Kisha wakaanza kujishughulisha na karamu, kuabudu sanamu, huku pia wakijihusisha na tabia za maadili kama vile kula, kunywa na kucheza. Ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka mara moja, kwa kuwa watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri wamejiharibu wenyewe, wamegeuka upesi kuacha njia niliyowaamuru. Wamejifanyia ndama ya kuyayushwa na kuabudu na kuitolea dhabibu, wakisema huyu ndiye Mungu wao wa Israeli aliyewapandisha kutoka nchi ya Misri. Kutoka 32:7. Musa alishuka mlimani akiwa na zile mbao mbili za ushuhuda. Akakutana na Yoshua njiani. Akawaendea watu walikuwa wakiendelea na karamu yao ya kuabudu sanamu. Kwa hasira kuu akavunja vibao vya sheria vikiwa shahidi wa yale ambayo watu walikuwa wameshafanya. Kutoka 32:31 hadi 35. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhabibu. Walakini sasa, ikiwa utawasamehe dhambi zao, na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayowajalia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi zao. Bwana akawapiga hao watu kwa walioifanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Musa hakufunika uzito wa dhambi ilifanywa na watu hawa au kujaribu kupunguza madhara yake. Walikuwa na jukumu la kumtukuza Mungu wa dhabibu licha ya ukubwa wa dhambi ya watu. Musa aliomba msamaha kwa Mungu. Hii ilikuwa ombi kwa rehema na neema ya Mungu. Musa alimusihi Mungu awasamehe wa Israeli kwa sababu ya kujitambulisha kwake mwenyewe kuwa dhabibu na watu wenye dhambi. Ikiwa Mungu angekataa kuwasamehe, Musa aliomba ahukumiwe kuwa dhabibu kwa ajili ya watu wake wenye dhambi. Musa alihisi kwamba Israeli ilikuwa imefanya dhambi mbaya sana hivi kwamba damu ya Mungu au ng'ombe haiwezi kuifunika. Ilibidi awe mtu ateseke kwa ajili yayo. Kwa hivyo alijitolea kufutwa katika kitabu cha Mungu ikiwa kwa namna fulani kingeweza kuwaokoa watu. Mungu alisema hapana kwa ombi la Musa, lakini tunaweza kusema kwamba alikuwa anatazamia dhabihu ya aliye mkuu kuliko Musa, ambaye angejitolea kwa ajili ya watu, akileta upatanisho kamili. Bila shaka Yesu alikuwa na moyo huo wa dhabihu alipokufa kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu alikubali kuliokoa taifa, lakini alihifadhi haki ya kuhukumu wa dhambi mmoja kwa mmoja. Sasa basi, nenda uwaongoze watu hawa mahali pale nilipokuambia. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mungu kukaa mwaminifu kwa Waisraeli na kuweka uwepo wake pamoja nao. Malaika wangu atakutangulia. Nambari ya pili, Musa na sanamu Nehustani. Vitabu vya kibibilia vya mfalme vinarejelea sanamu ya nyoka iliyojikunja kuzunguka mti kama Nehustani. Picha imeelezewa katika kitabu cha Hesabu. Kufuatia ukombozi kutoka Misri, watu walianza kumlalamikia Mungu kuhusu hali yao ya maisha, na kama jibu la moja kwa moja, Mungu aliwatawanya nyoka wa moto kati yao. Watu wengi walishia kuaga dunia, wengi zaidi walikuwa wamekufa. Katika jibu la maombi ya Musa, Mungu aliamuru kwamba nyoka wa shaba inyowe juu ya mti, na akaahidi kwamba mtu yeyote ambaye atamtazama nyoka huyo wa shaba ataponywa kutokana na kuumwa na nyoka huyo. Muisraeli mmoja alianza kumwabudu nyoka wa moto ambaye Musa alikuwa ametengeneza shaba. Wakati fulani kati ya Musa na Hezekia, nyoka wa shaba aliyetajwa kuhusiana na marekebisho ya Hezekia, lakini ibada ya Nehustani inaweza kuwa ilizungumzwa muda mrefu kabla ya Hezekia. Inaweza kuwa nimekupoteza kidogo. I'm very sorry. Swahili ni matata. Basi tusome Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 4. Alipabomoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo ishara, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukuzia uvumba, naye akaita jina lake Nehustani. Ingawa ni rahisi kuona kitu kilicholeta uponyaji wa kimiujiza kinaweza kuwa kitu cha kuabudiwa, bado ilikuwa ni kutotii amri za Mungu waziwazi. Nyoka ya shaba ilikuwa njia ya Mungu ya ukombozi na ilirekodiwa ndani ya kitabu cha Hesabu 21. Inavutia kutambua kwamba tafsiri halisi ya neno Nehustani Ni amani ya shaba. Inawezekana Hezekia aliipa jina Nehustani ili watu wakumbushwe kuwa ni kipande cha shaba tu. Haikuwa na nguvu yeyote hata kidogo. Hata katika hali iliyoelezewa katika Hesabu 21, ni Mungu alileta uponyaji, si Nehustani. Somo la nguvu kwa sisi sote kujifunza kutoka kwa Nehustani ni kwamba hata vitu vizuri na watu wema wana uwezo kutufanya tuwaabudu katika maisha yetu, kwa sababu wanafikiri kwamba huwezi kuishi bila wao. Kuabudu, sifa na shukrani zetu zote zielekezwe kwa Mungu pekee, hakuna kitu kingine, bila kujali historia yake ya kushangaza. Anastahili. Nambari ya 3. Kwa nini Mungu alikuwa anaenda kumuua Musa katika kitabu cha Kutoka? Tunaishia hapa leo. Asante kwa kutazama na kusikiliza na kuletea part 2. Subscribe for part 2. Usisahau kupiga hiyo alamu ya kengele. Na mimi ni Daniel Blessed.